Bana, hizo nimeisha vizuri mazi. Hata kama Arsenal wabeba ligi hata wabebe. Hao watu wameteseka. Lakini sisi kama Manchester United pia. Bruno amevunja assist record jamani, hakuna player mwenye amefanya hivyo. Sasa huyu nani ananipigia sasa hii? Hii masaa sitaki mtu anipigia. Halo. Hey. Hata nikusaidie nini? Bro, jieleze vizuri. How can I Bruno you? Hatuelewi? Bro, namaanisha how can I assist you? Hapo unaelewa sasa? Hiyo ndio nilikuwa namaanisha bro, sasa hii hata ukitaka bibi ni Bruno. Bruno can assist you. Ukitaka Chelsea, ukitaka coach Bruno. Wakitaka goalkeeper Bruno. Yes, hata Arsenal wangetaka madansa tungewaorganize Bruno angewa assist. Bruno assist kila kitu sahihi. Si ndio sasa ashafanya rekodi. Sasa unajua ni furaha sasa tufanye nini? Sawa sawa, nakupigia kidogo kidogo nakupigia. Sasa sitaki masimu. Sasa kama simu moja. Bruno ananiua na furaha.
Lakini simu ikikuja ni how may you?
How can I Bruno you?
Okay.
How may I Bruno you? Juu ni mbaya. Bruno assist kila kitu.
Huyu ni Captain Magnifico, record breaker, yani 21 assist. Ndo maana he is the player of the season for a reason. Nionyeshe kapi wako, nasema hivi, unionyeshe captain wako jameni. Wangu ni Bruno Fernandes. Sasa huu wakati ni wa kumsupport aende pale Portugal achukue pia World Cup yake safi. Hivyo sasa Bruno Fernandes captain ametubeba miaka 5. Kama si Bruno hata sijui Manchester tungekuwa wapi jameni. Asante Mungu kwa kutuletea Bruno Fernandes. Ino ilikuwa oda moja safi eh?
Bana wacha.
Wanaezana.
Declan Rice anafaa kuwa compared na Odegaard au wawili.
The best player of the English Premier League 2025-26 season, Bruno Fernandes has surpassed the assist record, eh?
Yes.
Up to 21 assists.
Yes.
How do you feel about this?
Well deserved. Ameassist. Although watu wanasema sio from open play, which is true. But ni sawa, well deserved. Kama amewin well deserved. Juu ako na assist 21.
How do you feel about Bruno winning that best player of the season?
Ndio nimesema ni well deserved juu kama competition ilikuwa kwa watu kama Declan pale nao acha tu Bruno apatiwe. Kama competition Declan Rice, acha tu apatiwe.
Now breaking that record, how do you feel about that?
It is no matter ni worth. Alafu pia amekuwa ame break kwa season yenye haifai. Ange break kwa winning season. At least wabebe kitu na ikuwe ame break hiyo record. Sasa ame break na number 3. Tu tuseme ni mbaya but ni sawa tu.
I think Bruno should come to Chelsea juu next season nayo tunabeba kitu. So at least hizo assist zake zitatumika huku. Unaona shida una assist kwa timu mbaya ni kama nini unapata boy ama unapata mtoi amepata 388 marks ame lead kwa shule yenyewe mean score ni 186 bro. So akampale Chelsea at least next season nisha
Lakini si bado anaenda Alliance yeye.
Anafa, ona kwenda Alliance shida ni hao wanakuangusha bro. Score ni mbaya.
Akuje
So akuje tu pale Chelsea. Next season Xabi Alonso amesema mafans wa Chelsea kuna kitu mbaya inakaa itakuwa tunainuka kila time. Itakuwa mabao zinaingia tu. So Bruno I think should come to Chelsea at least tumpe vikombe nini nini.
This season, yeah? How many midfielders do you think have been in the levels of Bruno Fernandes?
Out of EPL ama in the EPL?
In the whole world.
In the whole world.
Yeah.
Wapo wengi sana. Ma midfielder wakali kuliko Bruno wapo wengi sana. Na wapo wengi sana.
Kama nani hao?
Kina Pedri wapo, akina Enzo Fernandez wapo, akina sitaki kusema Declan juu sijaona kitu amefanya. Sijaona kama Declan ako na assist this season.
Alikuwa ako na assist tatu I think.
Si unaona sasa mabao ni ngapi? Hakuna. So mimi naona Enzo akifunga Enzo anafunga daily, Enzo ana assist daily.
Mabao si tatu assist whatever it is.
Ni hajafikia hiyo assist ya nini ya Bruno.
The conversation between The conversation about Bruno Fernandes and Declan Rice.
Ziko mingi.
Season imeend. How do you feel about it venye imekuwa the whole season?
Hapo hakuna conversation. Unajua ona si nani ako na assist mingi ni nani?
Hata haifai kuongelewa.
Nani ako na assist mingi?
Ni Bruno.
Sasa conversation ni ya nini?
Okay, Declan anafanyanga nini? Tuanze hapo. Wewe
Acha, conversation ya nini na nani ako na assist mingi?
Declan Rice anafaa kuwa compare na midfielder mgani basi?
Declan.
Si Fernandes mwenzake.
Fernandes mgani huyo?
Si Fernandes Enzo ama
Nimesema Declan Rice anafaa kuwa compared na nani?
Oh, Declan. Oh, sorry.
Declan labda tu ule jamaa alimiss bao siku ya West Ham.
Declan.
Matheus Fernandes.
Huyo.
Hapana, wacha.
Nadhani.
Declan Rice anafaa kuwa compared na Odegaard au wawili hapo kwa timu moja. Hao ndio wanafaa kuwa compared au wawili.
Produce.
Ya nini? Nani ako assist? Unajua unaleta Unatamani kuweke mabao.
Sunderland wako na Shaka pia ni mkali.
The season comes to an end. What message do you have to the Premier League fans?
EPL imeisha sasa. Watu wa Arsenal sasa kikombe itawalipia rent. Endeni kwa kazi bwana, endeni mtafute kazi bwana. Mtu wa Arsenal usinipigie kuniomba 100 na mmebeba ligi. Enda tafuta kazi, usiniitishe 100.
Ama tafuta Declan Rice.
Ama mwambie Declan Rice akutumie. Ama mwambie Arteta akutumie. Enda tafuta rent. Wacha Arteta ameongezwa mshahara, wewe bado uko na 20,000 per month. Enda utafute kazi.
Chelsea, Arsenal, oh, Chelsea, Man United, Man City fans, wewe utawaambia nini?
Chelsea fans kwanza nianza na Chelsea fans Kenya, Chelsea fans worldwide. We love you, we appreciate you. Thank you for the season manze. Tukutane next season. Watu wa Arsenal, watu wa Man U, watu wa Man City, tukutane next season tukiwa na Xabi Alonso, tupige timu zenyu zote.
Message to the football fans now that Premier League comes on end.
Mafans wote wa Chelsea, mafans wote wa Chelsea, Arsenal, Manchester United, Manchester City, Liverpool wote. Mazee, thanks mazee kwa kusupport timu zenu. Imekuwa game fiti. Si personal. Imekuwa tu kujibamba. Hatuwezi wote tukasupport Chelsea.
Manze.
Hatuwezi sote tukasupport Man U.
Ameshaomba msamaha.
Wamejam.
So si personal sana mazee, it's hali ya game mazee, football is love. Stay safe mazee, tupatane next season after 2 months.
Next season kuna World Cup bro. World Cup tuende wapi?
Huh?
By the honor mazee, mjitayarishe mazee, mbuy jezi za World Cup. Kuna jerseys pale zimejaa Rovin Sports Arena. Kujeni mbuy jezi mazee za World Cup.
World Cup is
Mazee, World Cup is coming mazee. Na uniambie hapo
DJ Hila, shika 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 we. Kiburi ni ya Manchester United, hii Arsenal ni utoto. Hiyo ya Arsenal ni utoto.
Arsenal fans, as you go on with the celebration, zoea your Premier League player of the season ni Bruno Miguel Borges Fernandes. Huyo Rice sijui mlitoa wapi? Huyo Rice sijui mlitoa wapi? Huyo sijui Gabriel Magalhaes mliweka kwa list ya nini bro? Mnabo. Bruno hakuna mwenye anashinda Bruno. Hakuna, najua mnadhani ni AI bana, hii ni kitu real. Tuliwaambia hata tusipovote, hata wanasema 10% inatoka kwa mafans hao wengine ni mapundits. Bana, watu si wajinga. Ni kitu inaonekana. It is something you can see. Kwani hamna akili? Ngoja kesho mazeka pale Paris Lounge, tukiwa pale Paris Lounge, tukiua mtu vizuri Brighton, akivunja ya maassist sasa ya Premier Player of the Season tushachukua. Tubaki na ya assist. Bana akiweka 21 ama 22, hamtakuwa na amani hii street, hamtakuwa na amani. Mnatupigia kelele ati oh, mmechukua ligi gani? Ligi hata Leicester wako nayo. Nyinyi ni EPL winners. Mambo na Champions mtoe muweke mbali. Champions are for the Champions League winners. Nyinyi hamna Champions League, mnasema Champions. Cabbage. Guys, it is official. Kesho Bruno Fernandes akisha break the assist record, anaingia kwa Guinness Book of Record. Hakuna player yoyote, hakuna mwenye amewahi fanya hivyo kwa Premier League. Bwana, hii itavuma kushinda Arsenal kuwin Premier League. We don't care. Let them laugh, let them talk. Hizo mkutano zao za matakataka wanaweka kila mahali, wananitaja kila time. Oh, Masagara. Kwani am I bigger than your trophy? Is Masagara bigger than your trophy? Because everybody is touching Masagara. Masagara this, Masagara that. Enjoy your trophy alone. Enjoy your trophy in peace. Anyway, kesho kama kwa tunapata pale Paris. Tunataka kujua sherehe yetu ya Bruno tunaweka wapi? Tunapatana pale Paris Lounge. Mapema sana. Tunawekewa screen zote zitakuwa za Bruno. Juu Bruno anataka kuvunja rekodi nyingine, hakuna mwenye ambaye hold. Hakuna captain ya mtu ambaye hold. Mnalinganisha Bruno na takataka. Rice ako na assist mbili na bao mbili. Surely. Hata Casemiro angekuwa juu ya Rice. Hata Casemiro angekuwa juu ya Rice. Hata Cunha angekuwa juu ya Rice. What has Rice done? Nothing. Nyinyi. Hii ya Bruno itatrend kushinda kila kitu basi. Team ni Manchester United guys. Kesho tunapata Paris Lounge Marema. Tukiwatch game yetu ya Brighton. Juu any record ikibrekiwa ni hivyo.
Man City tumebeba 4 in a row, si ndio?
Tumesema tumebeba 4 in a row.
Yes.
Ndo ianze ndo itwe 4 in a row. Season ya kwanza nani alikuwa player of the season?
Tuambie.
Ruben Dias. Ya pili alikuwa nani?
Tuambie.
Kevin De Bruyne. Watatu alikuwa nani?
Tuambie.
Foden.
Kumbusha tena.
Wanne alikuwa nani? Haaland. Ikakuja Liverpool. Player of the season alikuwa nani?
Tuambie.
Mo Salah. Tukakuja Arsenal. Player of the season ni nani?
Na mimi No, before tuende.
Final question, yeah? Yeah.
Muulize hivi, player of the season. Ukiwa player of the season.
Arsenal ndio imebeba kikombe.
Calm down, calm down.
Player of the season ni nani?
Hey, calm down. Calm down, calm down. Bro, so player of the season inakuwa na points. Player of the season inakuwa na points. Inakuwa na points yenye nakuongezea out of the points that are required.
The only question is, the only point, the only answer is, Player of the season is all about individual performance, not a team performance.
Let me ask you. Exactly. It is not a team performance. Player of the season is ni player, not team, not team.
Player.
Player of the season. It doesn't add anything to the points that a team has gotten, the wins that a team has gotten. It's a fact, bro. It's a football fact.
The final question, yeah?
Kiani unataka nionekane mimi ndio sijui ball. Tulia.
Okay.
So,
Tutakuleta baadaye, tutakuleta baadaye.
So tulia, tulia. So mnasema individual nini, player of the season ni individual, si ndio?
Yeah.
So hizi timu zote zimebeba kikombe, mbona player of the season hajatoka timu nyingine? Uone Arsenal ilibebwa.
Let me ask you. Nitauliza swali na niuliza mafansi. Angalia, games zinakuwaga game ni 38. Sawa? Na game 38, out of every game ni 3 points. Hakuna mahali penye sijui juu mtu alikuwa player of the season unaongezewa point 5 ama point 6. Juu Arsenal ijakuwa na player of the season hii season, eh? It doesn't mean tutadeductiwa points fulani. We are still the champions, sir.
The final question, yeah? The final question. Let's get the interview short, yeah?
Because nikuulizaje? Now because Haaland si alichukua golden boot kwa sababu ya kufunga bao mingi. Na yet hawajashinda Champions League.
Golden boot bana.
Hawajashinda Premier League. Si ni golden boot kwani nini?
Unaongelea player of the season. Unajua ndio timu ichukue kikombe.
No, I'm
Let's get to that.
Lazima
Let's get to that discussion.
Let me
Okay. I'm going into that discussion.
Let me put some football sense in him.
Okay.
Because I think this people do not The problem that they have, they started watching football juicy, they do not have ideas about football.
Preach, preach, preach gospel.
Bro, kuna kitu inaitwa player of the season. Golden Glove ya goalkeeper of the season, na kuna bado play nini golden boot, the most goals scored, most assist pia, na bado kuna ile ingine ya young player of the season.
Kuna most assist
Those are individual medals. Individual awards. All right? They do not help the team in getting any point when the final tally is done. All right? Yes. Bruno Fernandes ameshinda player of the season. But it doesn't mean that all the players at Man United watapatiwa 2 points, 2 points, 2 points, 2 points. That is his own individual.
The final conversation, yeah?
Yes.
Let's talk about the Premier League this season statistics, yeah?
Yes.
And analysis.
Yes.
We've seen Haaland winning the golden boot.
Yes.
David Raya winning the golden glove.
Yes.
Bruno Fernandes winning the best assister and the Premier League player of the season.
Player Yes.
Yeah? And Man City.
And he deserves it.
Eh?
He deserves it.
He deserves it.
Yes.
Okay. How do you feel about all these awards?
All of them they deserve. Personally, I voted for O'Reilly because he really impressed me.
Young player.
The young player of the season.
Yes.
Goalkeeper David Raya. And manager of the month of the year, I voted for Mikel Arteta.
Mikel Arteta because he was to win the league, yeah.
I was predicting he was Yes, sir. But Pep Guardiola is equally a very good manager, right? Haaland, I mean, you can't debate. That is a goal-scoring machine, right? Bruno Fernandes, 21 assists. Even if I want to hate as an Arsenal fan, that is wrong. He is good. He is the best player that has ever scored, I mean, assisted the most assists. So hatuwezi tukadharau. Kwa football kuna mahali inafikanga lazima useme ukweli. Usidanganyane. Na ukweli ni ati assist 21 hata kama ni Na mabao 9, unless akili yako si mzuri huwezi mnyima.
Na mabao 9.
Tunaweza banta lakini reality ni reality. Yes.
How do you feel about this analysis?
Mi kwangu ya kwanza nasema ya Haaland alikuwa na deserve. Ya pili David Raya. Wewe naye hakuna goalkeeper anaweza fikia.
Numbers never lie, yeah?
Hiyo nayo ni ukweli.
Yes.
Best coach ni Arteta. Huyo mzee alikuja na tactic ingine hata sisi hatukuelewa. Yaani kona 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 kona. Wewe ushawaiona kitu kama hiyo? Kona kona. Mtu mwingine ni O'Reilly. Kijana naye anajua soka.
The most improved and the best young player.
Mi hata nikiambia watu wa Arsenal watuambia hapo kwa comment section, O'Reilly naye, wanasikianga O'Reilly wanatoka mbio. Naye O'Reilly.
Amewafunga back to back.
Vibaya sana. O'Reilly ni mnoma. Yes, Bruno naye alikuwa na deserve the player of the season. Naye Bruno kumwaga assist anazimwaga. Huyo jamaa naye ni fire. Season imekuwa tu fit.
Did you expect him to break the record?
Obvious kwangu venye niliona amekam, nilikuwa najua tu ata break. Hata tukaze aje juu mimi naye kusema tu kweli, sikuwa nataka atoe hiyo ya KDB.
Nilikuwa tu nataka tu KDB abaki hapo juu kila mtu anajua KDB ni mnoma. Lakini Bruno ni nani? Aliamua tu.
Did you expect Bruno Fernandes to break the 21 assists?
Yes, Yes, I expected him to break.
The 20 assists?
The past few matches zenye amecheza, ile ya last time na hii ya juzi. Hata hakuwa anataka kufunga, alikuwa anataka tu kupeana assist ndiye aipate. And I'm happy for him. I am an Arsenal fan, but I'm happy for him as Bruno Fernandes.
There were a lot of conversation in the comparison between Declan Rice and Bruno Fernandes.
Yes.
Throughout the season.
Yes.
Now the season has come to an end. How do you feel about that? Or what is your take on that?
Both of them are good players. The only advantage that Bruno has got over Declan Rice is the fact that he has got most assists. So hata wewe ukiangalia wale watu wanavote, ukiangalia assist yenyewe utaona okay, ako na numbers.
Are you sure it's only assists?
Assist and also goals.
Are you sure those are the only stats?
The beginning of the season to almost January there, when Amorim was there, Bruno Fernandes alikuwa amepotea sana. Hiyo ni fact.
He was out Yeah, true.
And because alikuwa amesukumwa namba yenye si So he was not doing that much of what he's supposed to do.
But even with that, he was still the person with the most chances created.
Yes, but now when he started playing that free role as the center attacking midfielder, he has played so well. He's the reason as to why, and I said even in a video, is the reason as to why Manchester United is at number 3 right now. Because bila yeye ingekuwa noma sana.
Which midfielder do you think has come closer to being compared to Bruno Fernandes this season?
Kwangu kusema tu kweli, Rayan Cherki. Mimi nataka kuambia tu mafans wa Man U. Huyo Bruno mna shida mkitupigia kelele naye. Rayan Cherki atamzima, kusema tu kweli.
Next season.
Watu wanasema Rayan Cherki oh, ni new in EPL. Lakini Rayan Cherki amepiga assist kila game. Amekuja katikati ya ligi. So angeanza season kama Bruno, sasa watu wangekuwa wanaongelea.
Which player do you think comes close to Bruno Fernandes in the midfield this season?
It's a reality. It is Declan Rice. The competition was between Declan Rice and Bruno Fernandes. In fact, kama si hizo assist wangepelekana mbio sana. Rayan Cherki is a baller. He can dribble, he can do kick ups or do all those many things. But the Premier League doesn't like that. He is lucky maybe he did it in a team that does our kugongi. The Premier League wants players that are quick in decision making, quick in making those passes, quick in releasing the ball. Rayan Cherki does not. Rayan Cherki is not good at that. Rayan Cherki wants to hold the ball for too long. And you know very well the Premier League is a tough league. Unaweza gongwa mguu uvunjwe. So for me, Rayan Cherki, he needs to mature first. He's still a young player. He's not yet matured, and he's a good player, yes. He needs to work on his maturity level and in terms of doing things, releasing the ball as quick, passing the ball as quick, and making quick decision making. Otherwise, hizo show off, hizo everybody can do that. Yeah.
As the runners up, yeah?
Yes.
The season comes to an end.
Yes.
What message do you have the lovers of the Premier League?
Mi kwanza nitashukuru mafans wa Man City. Nitawaambia walifanya the best decision. Choosing Man City is the best decision. Supporting Man City is the biggest team in the world and the entire universe. Watu wa Arsenal, Man U, Chelsea, mtulie. Kichapo ni kile kile. Kuna mtu tunaleta hapo katikati. Bana, Man City itakuwa fire. So wakipatana Man City, wajue ni kichapo.
With the season coming to an end, Arsenal crowned the champion.
Yes. Yes.
What message do you have to the Premier League lovers?
Premier League lovers, huh? Premier League is the best league in the whole world. The competition is always top notch. That is why it had to go to the last second games, unlike other leagues. And next season is going to be very competitive. Manchester City has brought in Maresca, or rather confirmed.
Enzo Maresca,
Chelsea has brought in Xabi Alonso.
Xabi Alonso.
Liverpool, they have got Arne Slot, and I know Liverpool will get back. And then Man United has got Amorim, who has given them that the belief.
Amorim or Carrick?
Sorry, Carrick. Sorry, I'm sorry. Carrick. Yeah, Carrick has given them that belief of winning. So the Premier League is going to be as interesting come next season. But what I can tell you is this: Arsenal is still going to be very tough on the Premier League come next season, because we've been for the last 4 seasons. All right? So they're still going to be there because you remember, us is just filling in a few gaps here and there. Chelsea new coach, you know what new coaches does. It might work, might not work. Man United, Carrick, we are yet to see the challenge that he's going to face, because now he's going to be playing on the Champions League, and congratulations, by the way. He's going to be playing on the EFL and the FA. That is when we will know the true Carrick. And then when you go to Chelsea or which other team, Man City. Man City, Enzo Maresca, I don't know what he's going to do at Man City, because it can either work or not work, because Pep has been their man for 10 years. It's not easy. So Premier League fans, wait to experience more action of football and beautiful football come next season.
Vile vitu inakanona kama Arsenali na Pepa.
Najua watasema sana, mimi siwezi ponga sana. Anefa hata zote Arsenal watakuja kubeba, na siwezi wacha nyama pati yenyu nakuja bwana. Hii Arsenali kuwa kasi ya bwana utaanza kukonda tena. Arsenali wakipepa kikombe ili kitu na hama. Hii Arsenali kuwa kasi ya bwana utaanza kukonda tena. Arsenali wakipepa kikombe ili kitu tahama. Tutati ligi wakipepa, refari uliza kipenga. Tutati kikombe wakipepa, refari uliza kipenga.
Hotter than the rest.